Hello everybody, hello again, Voice of Siraji hapa niite Mr. Hello again, na nikukaribishe kama ni mara yako kwanza unaangalia video zetu, hakikisha umebonyeza alama ya subscribe, lakini pia umebonyeza alama kengele kwa kuruhusu notification ili kupata update zote ambazo sisi tunakuwa tumekuwekea. Na mji bwana umezidi kuchafuka, mji umekuwa wa moto sana, na hii ni kutokana na matukio ambayo yamezidi kuendelea hasa katika mitandao ya kijamii. Masupastar wetu kutoka Bongo wameamua kutu keep busy kutokana na kile ambacho wameamua bwana kutu show off kuhusiana na wao, au sio? Mwaka 2023 huu tumeweza kuona matukio mengi sana. Tumeweza kuona Kajala pamoja na Feza, tumeweza kuona tukio la Haji Sunday Manara wakiachana na mwanamke wake kwa maneno mengi, vitu vimekuwa ni vingi katika mitandao ya kijamii. Na sasa usiku huu wa Alhamisi tarehe 12 kuamkia tarehe 13 mwezi wa kwanza 2023, mwanadada Diva kutumia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikimuonesha, lakini pia tatizo sio picha tu, tatizo ni caption ambayo aliambatanisha pale. Katika posti hiyo aliambatanisha caption ambayo ilikuwa inasema single lady, kitu ambacho kiukweli kimewashtua watu wengi, na yeye aliusoma mchezo huu before akaamua ku turn off comments, kwa sababu baada ya kuposti hiki kitu angetegemea comments nyingi sana ambazo nyingi zingekuwa negative ama pengine nyingi zingekuwa positive, ni kutokana na ambavyo watu wangepokea swala lile, au sio? Lakini yeye aliamua ku turn off comments kutokana na kutohitaji inzi katika posti yake. So maswali yakaanzia hapo, lakini Diva hakuishia hapo, akatuma posti nyingine tena kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, ambayo posti hiyo ndio imezua mjadala mkubwa sana. Na katika posti hiyo bwana ameweza kuposti picha ambayo ikimuonesha yeye pamoja na msanii wa vichekesho Dullvani wakiwa katika pozi fulani hivi ambalo kiukweli kama ukiangalia unaweza ukafeel kitu kuhusiana na wao kwamba inawezekana wapo katika mahusiano hivi. Achana na picha sasa. Katika caption ambayo aliandika hapa Diva the Boss aliweza kuandika kwamba roho, and then akamtag Dullvani akaweka na emoji ya love. Hii ndio imezua mzozo. Hii imefanya watu zaidi ya 349 ndani ya masaa matatu kuweka comment zao kuhusiana na caption hiyo, lakini hata pia namna ambavyo waliweza kuonekana katika picha hiyo. Na baada ya kuweka caption hiyo ama kuposti, Dullvani alikuja ku comments akaandika kwamba nakupenda kichizi, Allah akutunze kwa ajili yangu Diva wangu, roho safi mno. Na baadaye Diva the Boss alikuja kumjibu Dullvani akaandika my love, akaandika emoji ya love. Ni kama wawili hawa sasa tayari wameingia katika mahusiano. Sasa watu wanazidi kushangaa kama wameweza kuachana mume wake. Imekuwa ni haraka sana kwa Diva the Boss kuweza kumtambulisha mwanaume wake mwingine, kwa sababu ni kama tukio hili limekuwa mapema kiasi fulani hivi kutokana na muda ambao wao wameachana. By the way, inawezekana wameachana siku nyingi, lakini ni kitu ambacho wamekaa nacho moyoni na vitu kama hivyo, lakini watu wametiririka na kusema yao ambao wao wanafahamu. Na ukisoma comments hapa, kuna wengine wanasema kuna mtu ka comments kwa Juma Lokole eti Diva sauti ya Wema Sepetu mwili wa Lemutus. Mwingine akasema yani Insta, hebu ngoja tuone, maana unaweza zima data ukiwasha unamwona Wema ni mpenzi wa Msagasumu. Unaona? Mwingine naye akasema kwamba anasikia umeachika, akaweka na emoji za kucheka. Mwingine anasema hajulikani dada yupi kaka yupi. Hii ni kutokana na aina pengine ya Dullvani anavyoonekana. Mara nyingi Dullvani amekuwa akiigiza akiwa katika mazingira ama muonekano wa kike hivi. Lakini pia hata katika picha ambayo Diva the Boss ameweza kuiposti, Dullvani ameonekana akiwa amesuka na Diva mwenyewe akiwa ametengeneza nywele zake katika mtindo fulani hivi. Kwa hiyo ndio maana shabiki huyu ameweza kuandika kwamba hajulikani dada yupi kaka yupi, ni kutokana na muonekano ambao wawili hao wanaonekana katika posti hiyo. Wengine naye akasema la Manara tumelielewa kama ni la kweli, ila hili lenu na huyo Aroro mwenzio twajua kama mnajaribu kutengeneza tension ya wimbo wa bosi wenu Mondi. Hii mmefeli na mnajidhalilisha tu. Kwa hayo ni mawazo yake pia. Kwa watu wengi wametiririka kutokana na hiki ambacho kimehappen usiku wa Alhamisi huu. Na mwezi umekuwa wa moto sana. Waswahili wanasema vina muda basi. Ngoja tuwape time. Huyu ni Dullvani pamoja na Diva the Boss. Lakini pia katika ukurasa mwanamume wa Diva the Boss, yeye aliweza kuposti picha ambayo kidogo ilikuwa ikimuonesha kama ni mtu ambaye ana feelings ama yuko na stress nyingi, vitu kama hivyo. Lakini pia katika caption ambayo aliweza kuandika, aliandika kwamba tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2023 Friday, katika mabano akaandika siku ya Ijumaa saa 1:30.
Hakusema nini ambacho kitatokea katika siku hiyo, lakini ni kama amewaweka watu attention kutokana na kile ambacho siku hiyo atakwenda kukiongelea ama atakwenda kukifanya. Pengine inawezekana ikawa ana majibu ya kile ambacho kimetokea kuhusiana yeye pamoja na mwanamke wake Diva the Boss na kile kitendo ambacho Diva ameamua kukifanya kwa kuamua kupost public kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati yao. As you know kwamba hawa watu walikuwa katika mahusiano ya ndoa kama mume na mke. Umeona bwana. So hizo ni moja ya story ambayo kwa sasa ime make headlines katika mitandao ya kijamii kuhusiana na couple nyingi kuvunjika katika mwanzo wa mwezi huu wa kwanza mwaka huu 2023. Ni mwaka kidogo ambao lile neno letu la vina muda basi limezidi kushika hatamu kutokana na matendo ambayo yanaendelea kutokea katika mitandao ya kijamii. Endelea kusalia hapo hapo Bongo Digital TV, lakini kama hauja subscribe hakikisha umefanya hivyo ili kutopitwa na updates zote ambazo tunakuwa tumekuwekea hapo. Mimi ni Voice of Siraji, niite Mr. Hello again mpaka wakati mwingine.